Kuna njia mbili hapa, kuna njia pacha hapa. Sasa nawaza sijui ni huku.
Oya, sikia babu, chagua basi njia ambayo inaeleweka tuondoke mwanangu. Nazidi kuchelewa bwana mwanangu. Ah.
Oa, hebu kaeni kimya basi, sikizeni.
Hey, pande, pande. Choose the right way. You are wasting your time, brother. Alafu ukizingatia kwamba kuna watoto wa kike hapa brother, wameshachoka, wanahitaji kupumzika.
Okay, nisikize. Oa, wewe tulia wewe Yohana. Umeelewa? Tulia. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kama ni huku hivi.
Sikia babu, chagua njia basi.
Ila hamna. Anyway, guys, mnanisikiza mimi au sio? Oa, tulieni basi.
Mwanangu, mida gani natumia hapa?
Tulieni basi. Unasikia? Tulieni, sitaki hizo ndombolo zenu. Unasikia? Basi fresh, nifuateni mimi.
Sema maji ya kunywa mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, sema maji ya kunywa mama.
Yaani hapa begi kila kitu kipo fresh. Yaani hapa. Guys, listen guys. Unasikia? Hebu sikizeni. Unajua? Yaani kiangalia hapa
Oh my God.
nilikuwa na wazo moja. Unasikia? Maamuzi yangu ni mamoja tu ambayo nataka kila mtu ayafuate, au sio? Unajua? Sikizeni guys, nimepata wazo moja, sawa? Mimi ninavyoona hapa hivi, hawa chula wote watabaki hapa. Alafu wanaume wote nataka tuongozane na mimi tuwatafute sehemu ya kulala leo.
Hey, Pandeman. Unapoongea na watu hebu jaribu kutumia lugha ya stara kidogo, kwa sababu unapowaita dada zetu kwamba ni chula, halafu unasahau kwamba ndani yake wewe mwenyewe unaye mpenzi. Hebu tumia hekima kidogo katika maongezi yako.
Alafu huyu hapa mwenyewe nishamsahau.
Alafu upande sijui ana matatizo gani. Poli lote ili utuache sisi wanawake peke yetu. Aka mimi naogopa.
Wewe tulia wewe. Acha mandombolo ndombolo yako. Wanaume wote tunaenda kutafuta sehemu ya kulala, nyie wasichana wote mnabaki hapa, au sio?
Bibi ndo unatuacha hapa msituni kweli?
Wewe tulia.
Sikia pande. Pande, huko kwani tunakwenda kutafuta sehemu za kulala, hatuwezi kwenda nao ndugu yangu mpaka tuache hapa babu.
Wewe mwanangu, mimi nikishaamua tufanye kile nilichoamua, au sio?
Ah. Fresh, fresh, fresh.
Twenzetu, twenzetu.
Mimi sikupingi mwanangu, fresh.
Mr. Pandeman, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua katika kukua kwangu kote yani nishafanya ujinga mwingi, lakini ujinga ambao sijawahi kufanya na kamwe sitakuja kufanya kama kumwacha mwanamke sehemu ambayo nastahili kabisa mwanaume kuwepo.
Oa, hebu oa sikia, oa sikiliza wewe nikwambie wewe. Hapa hakuna pigo za mfagilie nani, nasikia? Huyo Samsoni mwenyewe na Delila ndio maana alimponza. Umeelewa?
Baby, achana na
Twenzetu, oa twendeni. Achana naye huyo, wote tafuta pa kulala leo.
Sikia. Sikia, sikia. Narudi tena, narudi tena.
Oa nifuateni, twendeni basi. Oa.
Leta begi basi.
Baby, ishi nalo hili nakuja, sawa?
Nishachoka. Yaani jamaa maguvu yake ndio anatumia kutuonea sana mwanangu.
Oa twende babu, twende.
Ah, mambo gani sasa ndugu yangu?
Wewe mapenzi alimshinda huyo Sharukani huyo.
Ah, sawa, nendeni wakulima. Ipo sahihi bwana, atataja wanawake peke yao bwana.
Sema maji ya kunywa mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, sema maji ya kunywa mama.
Bwana.
Sasa kuna watu
Kama gorila. Oh, padre, ona umwendo wangu. Kama swala. Ati ki.
yaani wanangu, wewe angalia kijitu chenyewe wangu cheusi.
Kama kiswala kiding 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 kiding.
Kina deki deki kama kidinosaur mwanangu. Tui tui. Mimi nakwambiaje mwanangu?
Eh.
Huku nakoelekea huku. Unaona picha linapoanza?
Yaani hapo la mtoto hiyo.
Yaani huku unaenda kutana na mazombi. Yaani
Music.
yake ya Mungu hizi.
Usipende sana kusapoti ujinga. Penda sana kuamini moyo wako kuliko akili yako.
Choki.
Imeandikwa kabisa, kabla hujafa hujaumbika. Na Mwenyezi Mungu wakati anaumba viumbe wake hakuna aliyempendelea sana wala aliyempunguzia sana. Sasa
Pande, unataka kusema kwamba wewe na yule aliyetoka mna tofauti gani katika maumbile?
Hivi wewe unaweza kunifananisha mimi na kile kitu cha kijinga kile? Acha hizo. Alafu wewe mwanangu sikiza nikwambie, wewe pigo hizo unazoleta za kilokole hizo zitakuja kukufelisha. Umeelewa? Zitakuja kukufelisha. Kijitu chenyewe unakiona kabisa mwanangu, eti uongo mwanangu kinavyotembea mwanangu kama kina ti ti ti. Eh? Kijitu kama kimetengenezewa hapa hapa Bongo yani.
Vitu vya ajabu sana hivi. Tena mara moja moja.
Ah, mwanangu vile vitu unajua yule mwanangu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Nilindieni vitu vyangu hapa.
Ah. Ladies, you know what? I want to go somewhere kidogo sasa. Naomba nipe kama dakika 30 hivi, afu nitakuwa hapo.
Nyie huku mnaenda wapi?
Ah, swali hilo unaniuliza hilo. Watu wazima huwa mbogi maana.
Poli lote hili mnataka kwenda wapi na mida hii?
Unaogopa.
Aka nikiwa na yeye siogopi chochote.
Jamani, so just be awe tulieni basi.
Bye.
Ladies, love you all. Ah, wapendaga je?
Mama, kasema maji ya kunywa mama, funga funga tuondoke.
Mzee Kindo! Mzee Kindo! Mzee Kindo!
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, kamtafuna mwanae mama, kasema maji ya kunywa mama.
Super Kindo. Nkana ma.
Tuondoke mama, mchawi ana huruma
Mkulu. Eleweshi mkulu. Mkulu. Eleweshi. Ikwelulu mkulu. Ikwelulu.
Sujo mwela, sujo mwela. Nakonde, ini hali ya mioni. Punguza hasira.
Hapana.
Ni nini kilichokusibu?
Kuna vijana wameingia katika hiki kijiji. Wamenidhalilisha. Wamenidharau sana. Mkulu, vijana wananicheka mimi. Hapana. Hapana.
Nakonde, sasa nimekuelewa. Maana yako Wageni hawa ndio wamekudhalilisha,
Sawa sawa,
na kama ni wageni wamekuja kwenye ardhi hii na himaya yetu, hakika wamefanya kosa baya sana. Mimi ndo mzee Tindo wa Tindoana, inafaa tuwafundishe adabu.
ndiyo maana nikafanya haraka kukuletea hizi habari. Zimenichanganya kichwa changu, yani kimenichanganya kichwa changu. Sijawahi kuona kudharaulika na watoto wadogo kama hawa.
Na Konde, nimekuelewa, ila nahitaji kupata kibali kutoka kwa Malikia. Nitakwenda kumwambia Malikia kila kitu, na mimi mzee Tindo swala hili nitalishughulikia. Unanielewa?
Sawa sawa, mzee Tindo.
Suto suto inkanama
Hey, Nkanama.
na kuruhusu uende. Kazi hiyo niachie mimi.
Mzee Tindo, tuko vitani.
Sawa, unaweza kwenda.
Suto suto. Hey, Nkanama.
Sister samani. Unajua sisi ni wageni maeneo haya. Kwa hiyo tuko na wenzetu. Wenzetu tumeacha sehemu hivi tumewapaki, umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta sehemu fulani hivi, location fulani hivi kali amazing. Unajua zile location kali ambazo kidogo zina swimming pool, umeelewa? Zina vitu vikali yani pale kama tunaweza tukapata zile Jack Daniels, kupata Robertsons, unaelewa? Tukapata vile vyombo fulani hivi vikali, si unajua? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji yani kama kuna sehemu yoyote location au kama kuna restaurant fulani hivi kali, restaurant ambayo unavyoona yani kwamba inahitaji iwe na pizza, iwe na burger, unaelewa? Kwa sababu mimi baby wangu ni slay queen. Unaelewa? Slay queen fulani hivi kibebi. Kwa hiyo baby wangu anapenda sana pizza, burger, nataka ni surprise leo. Unaelewa? Hata huyu hapa mshikaji wangu Charlie, naye ana demu wake slay queen. Uongo Charlie?
Ya, kweli.
Kwa hiyo sasa sister, tunahitaji utusaidie sehemu yoyote, yani location kali hivi, yani amazing. Tukija kuna mababy zetu, na chill na bang. Unaelewa? Wewe tusomee location sister kama vipi basi. Au sio? Hii? Oa. Mimi mwanangu nimekwambia huku mwanangu nakoelekea huku utakuja kukutana na mazombi. Kwa sister mimi nimekuuliza vizuri tu kiroho safi. Nimekwambia oya, naomba utuoneshe sehemu ambayo ni nzuri, tunahitaji kupumzika, sisi ni wageni. Kwa hiyo dharau au sio? Unanikodolea mimacho tu yani kama dharau vile yani. Alafu mwanangu hao watu wa huku mwanangu sijui wakoje mwanangu. Wewe huwezi kuongea au sio? Unanichukulia kama unaniweza sana. Yaani huyu mwanangu huyu sister huyu mwanangu hivi wewe mwanangu
Acha ujinga wewe. Wewe mtoto. Acha
Pande.
wewe semaje?
wewe kwani unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje mwanangu?
Wewe unaniambia nimeshakwambia wewe semaje?
Wewe uniwezi kwa lolote wewe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Sikia basi.
Wewe semaje?
Tulieni basi.
Kila siku kuachia umebana ni wewe pale.
Tulieni bwana. Vipi bwana?
Wewe unaniweza?
Tulia basi, tulia, tulia kwanza.
Unaniweza? Wewe mwanangu mwache muoneshe
Acha
Sasa Richard, tulia, tulia
show.
nikufundishe adabu hata kidogo.
pande.
Acha nimfundishe adabu.
Tulia basi.
Mwanangu wewe uniwezi lolote
Tulia basi.
Acha nikufundishe.
wewe mwanangu, unasikia? Wewe
Tulia basi kidogo bwana.
Huenda ukajifunza kuheshimu watu.
nitakufunza wewe, unasikia?
Nimesha kufundisha jifunze kuheshimu watu.
Oa, tulia mwanangu, wewe uniwezi kwa lolote wewe.
Sikia, sikia. Tulia basi, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Nilishakwambia siku zote.
Ah, manyumbu hawa.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Sawa?
Umeelewa?
Lazima uipime akili yako. Na usipende sana kuamini akili zako, sawa?
Sikia basi kwanza brother.
Oya, wewe huwezi kunipangia mimi cha kufanya. Wa manyumbu tunamuuliza mara tatu mara nne hataki kujibu. Sasa tumjibuje?
Sikia brother Pande.
Huyu ana panic nini mwanangu?
Ndio upige.
Hapo si unampa kichwa huyu mwanangu.
Ndio upigane.
Sio kichwa mwanangu, wote wamoja si family bwana.
Usimwache mwanangu, mimi nimwage juisi huyu.
Nafanya mambo kama hayo bwana, afu sio msituni bwana. Sikia.
Huyu nyumbu vipi huyu mwanangu?
Sikia brother Pande, haina haja ya munkar. Brother Richard, tuuza munkar. Haya ni makosa tu yametokea, lakini ndugu yangu jirekebishe bwana. Sio wote family, alafu kitu kingine sio tukagombana huko.
Naomba unisamehe bwana, ila amevuka mpaka.
Bwana mwanangu, yani unajua tunahangaika kutafuta location alafu mwanangu huyu anachukulia poa hawa manyumbu hawa.
Poa, sikia. Baridi, baridi. Alopita si ndio ile tugange ajayo. Hayo tukiflash.
Mwanangu sio kama nichukulia kama unaniweza sana. Mshukuru sana huyu dogo wewe. Guys, I think this is the right house that we are going to sleep tonight, and tomorrow we shall find another house where we're going to sleep, right?
Yeah.
Kwa hiyo kesho nadhani tutaangalia location nyingine, lakini itakuwa better kwa usiku wa leo. Kwa hiyo leo tutapumzika hapa. Alafu kesho tutaangalia mazingira mengine. Au usemaje baby?
Pande, unajua maneno yasiwe mengi eh? Nafikiri sasa hivi mabinti hao wameshachoka. Ikiwezekana basi waruhusuni waingie ndani wapumzike na nini.
Yeah, of course. Hapo nilikuwa na wasiwasi na wewe, nilijua tena utakuja tuanze kubishana. Anyway.